Ni maandalizi ya mchezo wa Yanga dhidi ya ASAS ya kule nchini Djibouti, na hapo ni wachezaji wakiwa wanatoka hotelini kuelekea kwenye uwanja wa Chamazi, na hayo ni mazoezi machache kabla ya kuelekea kwenye mchezo huo, mchezo ambao ulichezwa siku ya jana kwenye uwanja wa Chamazi. Matokeo ni Yanga aliweza kushinda magoli 2-0, kwa maana kwamba magoli 2-0. Hayo ni mazoezi ya mwisho kabisa kuelekea kwenye mchezo huo ambao uliweza kuchezeka kule maeneo ya Chamazi. Kwa Yanga huu ni mchezo wake wa awali katika kuelekea kwenye michuano hii mikubwa kabisa, michuano ya CAF, na kama unaweza kuona kwamba huo ni uwanja wa Chamazi. Hali ni shwari kweli kweli, na jinsi ambavyo ilivyokuwa masaa machache kabla ya mchezo kuanza, wananchi walikuwa ni wengi kweli kweli, walikuwa tayari kwa ajili ya kuweza kushuhudia kile kitu ambacho kinakwenda kutokea pale kwenye dimba hilo la Chamazi. Mara baada ya mchezo kuanza, aliweza kuonekana Stephane Aziz Ki akiwa kama anakosana hivi na moja ya wachezaji wa ASAS. Na hapo ni mara baada ya mchezo kumalizika, ni kipindi cha kwanza kumalizika, kipindi ambacho kilikuwa kipindi kama hakikuwa na furaha sana, lakini japo kilikuwa na furaha kwa washabiki wa klabu ya Yanga kwa ujumla. Baada ya kuweza kurejea hapo ni moja ya sabu muhimu kabisa hiyo ambayo iliweza kufanyika na klabu ya Yanga. Pacome Zouzoua alikuwa anaweza kuchukua nafasi kuweza kuingia kunako kikosi hiko cha wananchi, alikuwa anakwenda kuongeza nguvu mara baada ya kuweza kuonekana Clement Mzize kama alikuwa amechoka hivi. Zouzoua alikuwa ameweza kuingia badala ya Clement Mzize. Baadaye mchezo vungi likaendelea kupigwa kwa mara ya pili. Hii ni mchezo wa kwanza umeweza kucheza pale kwenye dimba la Chamazi, na baadaye mchezo wa marudiano utakwenda kufanyika pale pale Chamazi siku ya Jumapili inayofuata mara baada ya Jumapili hii kuisha. Na hapo ni mara baada ya kuweza kupata ushindi, wachezaji wa klabu ya Yanga walikuwa na celebrate ama walikuwa wanafurahia kwa kile ambacho wameweza kukipata. Mimi nikwambie tu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV, endelea kusalia kunako YouTube channel yetu ili kuweza kupata updates zaidi juu ya mchezo huu.